Nani? Ndoa ya nani? Hebu ongeza sauti.
Harmonize na Kajala.
Ndoa ya nani?
Harmonize na Kajala. Tayari pete shapita Aristote.
Yani hayo sitaki kuliongelea hilo jambo kwa sababu muniulize baada ya mwaka mmoja. Hayo mahusiano baada ya mwaka huu mmoja niulize, nitawapa majibu.
Ukimaanisha
Baada ya mwaka huu tuache mapicha picha kwanza yapite. Baada ya mwaka mmoja.
Aristote, subiri kwanza, unataka kutuambia kile kinachoendelea sasa hivi ni drama na sio mapenzi?
Wewe unaonaje?
Ni mapenzi yale Aristote.
Eh? Mapenzi, unajua mapenzi ni kama mimi na mke wangu, naomba mniache, wana ni master. Kama unavyojua master wana heka heka nyingi, vishawishi ni vingi, lakini nahisi Nandy atahimili hivyo vishindo kwa sababu anajua mume wake hata akichelewa akirudi kesho atakuwa yuko studio.
Okay, sawa. Lile neno ambalo linasemekana kuwa mastaa wengi wanashindwa kudumu kwenye ndoa zao, wanaolewa, wanaachika kwa muda mfupi sana, yani hawakai ndani ya ndoa.
Ndio.
Wewe unaliwekaje kwako? Ni kweli?
Inategemea kwenye kuoa itaki kukurupuka. Nikizani mpaka yani Nandy na Billnass mpaka waoane mpaka wafunge harusi, wamechunguzana sana kwa muda mrefu, hawajakurupuka. Walio wengi huwa wanakurupuka, ukiamka asubuhi tumetangaza ndoa, ukiamka asubuhi sijui mara mmevishana pete, ukiamka asubuhi mara huyo heka heka. Zile ndoa zinakuwa nazo zinaenda na upepo kama vile ulivyozipeleka na upepo. Lakini hawa watu wamechunguzana, wamekaa kwenye uchumba muda mrefu, nani asiyejua kama Nandy na Billnass walikuwa wachumba toka before. Kwa hiyo nina imani watakaa vizuri kwenye ndoa hivyo.
Sasa umezungumzia hapo hivi kwamba harusi yao imetrend sana kuzidi hata ile ya kwenu. Tunafahamu na harusi yako ilikuwa kubwa sana, wanahabari na watu wengine wengi sana walikuwepo. Unafikiri wamefunika wapi zaidi ya Billnass na nani?
Kila mtu amefunika kwa upande wake, kila mtu ni maarufu kwa engo yake. Sijui unanielewa? Kila mtu ana ukubwa wake kwa engo yake. Ukubwa wangu mimi na Billnass au na Nandy ni vitu viwili tofauti. Kumbuka hapo kuna mastaa wawili. Mke wangu ni mtu wa kawaida sana.
Yes, sio star.
Sijui unanielewa, sio star. Isitoshe, kwa hiyo wale wawili lazima ifunike kwa sababu nguvu yao ni kubwa. Au unasemaje mwandishi wa habari? Nguvu yao ni kubwa. Alafu ukiangalia hawana skendo kihivyo, wamenyoka fulani hivi. Kwa hiyo lazima wafunike, na imefunika kweli, ingawa nimewapiga bao kitu hichi kimoja. Aristote kaingia kanisani na helikopta. Aristote.
Sasa hapo hapo Aristote, kwenye press conference nyingi wasanii huwaga wanatuomba TV za online wote tunashiriki, lakini kwa nini kwenye events kunakuwa kama kuna kubaguliwa fulani? Kuna events chache sana, yani ni media chache sana hizi za online ambazo zinaruhusiwa, mnaingia kwa selective. Kwa nini kwenye press conference mkituhitaji mnatuita wote, lakini mkiwa na content mnachagua watu wenu? Kwa nini?
Ujue umeongea kitu kenye pointi sana, alafu sijategemea kwa umri wako mdogo kuuliza swali la maana kiasi hicho. Yaani utafikiri una uzoefu wa miaka mingi kwenye uandishi wa wewe, lakini kikuangalia bado underground. Kwa hiyo labda niliweke sawa. Kwenye masuala ya event kuna mambo mengi. Kuna mtu event kama labda ya Nandy au event ya msanii yoyote, unakuta imeshikiliwa na mtu fulani, imeshikiliwa na media fulani au imeshikiliwa na online fulani. Ule mwenye ile online anakuwa na ziba zingine online zisiweze kuchukua content, kwa sababu zinapochukua content yeye hataweza kuuza labda kwenye YouTube. Sijui unanielewa? Na ndio maana unakuta muda mwingine ukienda unazuiliwa, ukienda unaambiwa usichukue content kwa sababu tayari anakuwa ashauza kazi.
Hapo hapo
Kuna watu wamewekeza hela.
kuna watu kama Diamond Platnumz anapokuwa ameandaa event au WCB hawaturuhusu kuingia ndani, lakini kwenye red carpet tunaweza tukapewa nafasi hiyo. Kwa nini kwa events zingine ni ngumu sana hata kushiriki kwenye red carpet tu kupata wasanii?
Majibu unayo. Diamond ni mkubwa sana, kashaga vuka kitambo. Hiyo ni mkubwa sana. Hiyo vitu ni vitu vidogo sana, hataki kuvimind.
Oh, damn you a biggie boy, waonyesha sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.